Muislamu anatakiwa kheri hizi kuzikimbilia, na hivi ni vikao vya kielimu, vikao vya kielimu ambavyo Waislamu wengi wanavikimbia. Utakuta Waislamu wakisikia kuna munasaba fulani, wakaalikwa, Masha Allah, watu wanafika kwa wingi kama hivi, Allah wabariki. Na watu wametoka mbali wamekuja kwa ajili ya munasaba wa muhadhara huu wa Sheikh, na Allah ajalie haya katika mizani hasanatikum yaum alqiyama. Lakini bilasaf vikao hivi vya kielimu vile vya kudumu miraran wa takraran ni wachache ambao wanahudhuria na kuvidumisha. Kuhudhuria misikitini kwa ajili ya majalisi za kielimu ni wachache sana. Sasa kwa maana ukiangalia hadithi hii tuliyoisoma, ni Waislamu wengi wanakosa fadhila, wanazikosa hizi faida alizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ya watu kwenda misikitini kwa ajili ya kusomeshana kitabu cha Allah jalla fi ula. Mtu yuko tayari akae pale nje kijiweni anapiga stori na kunywa kahawa wakadha na kuangalia mtandaoni kipi kimetrendi, basi na yeye anadili nacho. Akisikia adhana anakuja msikitini, lakini wakati huo darasa inaendelea, yeye yuko nje kule. Hii ni hasara. Ni kheri iliyoje Muislamu kutumia muda wako nusu saa, dakika 40 kuja darasani hapa, na sio katika chumba cha darasa, bali ni msikitini. Ni kheri iliyoje, ni kheri juu ya kheri. Hebu tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, wanafunzi kadhalika na wasiokuwa wanafunzi, Waislamu wa kawaida, tutenge muda wetu. Na walillahi alhamdu, hiki ni kipindi tayari marakizi zilikuwa ijaza, zilikuwa katika likizo ya Ramadhani. Sasa hivi marakizi zimefunguliwa, bila shaka marakizi nyingi jana zimefunguliwa, zingine juzi, wa hakadha, na durusi zimekuwa ni zenye kuanza na kuendelea. Kwa hivyo nichukue fursa pia kuwahimiza Waislamu kuhudhuria majalisi za kielimu, vikao vya halakati misikitini. Pangeni mambo yenu, wafanya biashara na wengineo, pangeni mambo yenu, pangilieni mambo yenu vizuri, lakini mtenge muda wa kuhudhuria misikitini talaban lililmi, kwa lengo la kukaa chini kwa mashekhe kutafuta elimu. Mchana kutwa unatafuta maisha, na hiyo ndo mfumo wa Allah tabaraka wa taala, waja'alna an-nahara ma'asha. Tafuta starehe, tafuta riski katika nyakati za mchana, lakini pia usisahau unapopata faragha muda huo huo wa mchana kuweza kutafuta akhira yako. Na katika kutafuta akhira ni kuhudhuria majalis, kwenda darasani kusoma. Lakini kama huna muda wa kuweza kuingia darasani kusoma mchana, basi si vibaya ile kipindi cha usiku kuhudhuria japo zile darasa za halaqat misikitini, unakuwa hujakosa kabisa, na utakuwa katika kheri kubwa, kwa sababu huo ndio wasaa wako aliokujalia Allah tabaraka wa taala, kwamba mchana kutwa ulikuwa katika fantashi, basi magharibi unatenga kwamba muda huu wa magharibi kila yaum nakuwa darasani. Basi hii ni kheri kubwa sana. Lakini wewe mchana unatafuta riski, usiku Uko katika mambo mengine ambayo hayana faida saa zingine na akhira yako na dunia yako na dini yako. Wadhalika huwa alkhusranu almubin wa na'udhu billahi min su'i alhal. Kwa hivyo tujitahidi sana Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Hii ni hadithi ambayo inafahamika kwa watu wote, sawa? Ni hadithi ambayo inafahamika kwa watu wote kwamba kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu, ala kulli muslim, ni lazima. Na kutafuta elimu kama wanavyosema ahlul ilmi kwamba imegawika sehemu mbili kuu. Kuna elimu ambayo talabuhu fardun aini, ni lazima, fardun aini ni lazima kwa kila mmoja. Na kuna elimu ambayo talabuhu fardun kifai, kuitafuta kwake ni fardhu kifaya. Elimu ambayo kuitafuta kwake ni fardun aini, ni fardhu ya lazima, kwa maana ala kulli ahadin, ni ile ambayo Muislamu anatafuta elimu hiyo ili aweze kujua kaifa ya'budu rabbahu, vipi atamwabudu Mola wake. Elimu ya kujua namna ya kumwabudu Mola wake. Muislamu asome ajue namna ya kuswali kuanzia kule kwenye khala huko vyooni, kadhalika katika makulateni, usome namna ya kujitaharisha, kadhalika usome namna ya kushika udhu na kuoga, usome namna ya kuswali na mengineyo. Elimu ambayo itakusaidia wewe kujua namna ya kutekeleza ibada ya wajibu. Tayeb. Hii inakuwa utafutaji wake ni fardhu kwa kila Muislamu, na sio kwamba shekhe fulani akishajua ndo nao umejua. La, lazima na wewe usome kwamba shekhe yupo, kwa hivyo anatosha. Kutia udhu kwangu nitasoma kwa shekhe, yani shekhe akishatia na mimi ndo nimetia udhu. La, lazima na wewe usome ujue namna ya kutia udhu. Hii ni fardhu aini. Ama aina nyingine fardhu kifaya, na naambiwa mashekhe tayari wamefika, na takuwa si katika adabu kuendelea na mazungumzo wakati wageni washafika. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum, na Allah tabaraka wa taala tuwafikishe na tujalie tuwe ni wenye kuthibiti na kuwa makini darasani, na situtahini na mtihani wa nuasi, usingizi na mfano wake mpaka mwisho wa muhadhara. Na Allah tabaraka wa taala tuwafikishe tuweze kupata faida kwa shekhe wetu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.